Hakuna mahali
For real, for real, mnaweza toka kwetu walai, mnaweza toka kwetu. Bebu hata sijui ulijua napi na watu uliwatoa wapi. Hawa watu uliwatoa wapi? Hawa watu uliwatoa wapi?
Nimekwambia hatutoki.
Kani mali yenyu hatupatii, mali hatuwapatii.
Utatuambia nini?
Sijui.
Hatutoki.
Wala.
Tasha. Kama mali yangu sasa.
Nini mbaya inaendelea tena kwa hii
Nilikupimana nini?
Ulinipima.
Nilikupimana nini?
Ulinipima.
Nini inaendelea hapa?
Niondokee, ulinipima. Ulinipima. Ulinipima.
Wewe nini kinaendelea huku kwanza?
Nataka mali yangu yote.
Uliniwacha nikiwa aje?
Kumbe bro, unaitwa nani?
Hamisi.
Huyu ndo mwenye mali kwanza.
Unafanya nini na huyu?
Kwani bebu mambo inaendaje?
Kwanza wewe mimi sitaki
Huyu wangu nilikuwa nimekuja kukufuata kwa sababu ulikuwa unadai mali.
Nini kinaendelea huku for real?
Nataka mali yangu.
Nikaona zimekushinda, nimeleta mwenyewe.
Nataka mali yangu.
Sister, mpaka unanigeuka.
Kwa pesa unanikumbuka. Wewe ulinikumbuka wakati wa pesa.
Na sina pigania pesa ndo nikupatie.
Hizo pesa ungenipatia before upiganie.
Mbona unanifanyia hivi?
Ungenipatia sasa hivi tungekuwa tunapigania. Sasa hivi niko kwenye mali iko, rudisha mali zetu.
Mali zenyu gani?
Tunataka mali zetu.
Hakuna kitu yenyu nawapatia. Wewe kwanza unajua mbona nilichukua hiyo pesa.
Unaweza keti hapa chini mtueleze venye hiyo
We.
Huyu aende huyu.
We.
Aendi.
Manze, nyumba ni yangu, drama za nini? Nyumba ni yangu.
Unaweza nifanyia Kwa nini unaweza nifanyia hivyo?
Unaweza keti tu hapo.
Wewe ulinisaidia wakati wa pesa, si ulienda kukuolele.
Tumelelewa pamoja.
Wewe ni nini makelele tena hapa?
Nilikukataa hizo tabia.
Pesa si zilikuwa zangu. Pesa si zilikuwa zangu.
Si ulienda zilikuwa zako. Zilikuwa zako, tumekujia pesa yetu.
Tuelezee ni nini inaendelea.
Sielewi nani
Keti tu chini tuelezee ni nini inaendelea. Tumeingia hata tujue ni
Nilikwambia sitaki kuikuona kwa maisha yangu yote.
Huyu ni nani?
Wewe si nilikwambia sitaki kukuona kwa maisha yangu.
Celine, huyu ni nani?
So who's this?
Huyu ni ex wangu huyu hapa. Na sijui anafanya nini hapa. Na sijui mbona sister wangu ako na ex wangu.
Ex tena na si ulikuwa na date nani Celine?
Huyu alikuwa
Na nilijua tu, na nilijua tu, nilijua.
Ndio niachane na mambo za wanaume.
Nilijua tu.
Mimi nataka tumalize.
For real, nilijua.
Tumekujia mali zetu. Ndio maana nimemleta. Wewe ulishindwa kuzigitisha.
Nilizichukua kwa nini?
Nimemleta, tunataka mali zetu.
Nilijua tu venye umekonda hivi huwezi kuwa na mali. Nilijua tu mali si zako.
Kwani walitoa wapi mali?
Nilijua tu.
Ndio nilikuwa nazo.
Nilijua.
Mbona hizi drama zenu mmekuja kufanyia kwetu?
Okay, tuelezee mali ilifikaje ndio mnadaiana ilifikaje hapa?
Ilifikaje? Sema.
Huyu alikuwa wife yangu. Alikuwa wife yangu. So nilikuwa naandika kila kitu, property zangu zote nilikuwa naziandika kwa jina yake. Kwa sababu nilijua tunaenda mbali.
Alafu nini kafanyika? Ulinipea fare nikarudi ama?
Ni venye fail ishia katikati. Sasa mimi nataka tu mali zangu.
Mali zako gani? Unataka nini?
Kwanza nimesikia una date msichana.
Ni msupa wangu na date wasichana.
Turudisha mali zake. Itisha mali zetu kutoka kwa
Yangu. Unatoka unaenda mali huyu nililala naye, wewe unalala na yeye. Hata ufeel kitu.
Na feel kitu, na feel kitu. Mimi nataka hiyo mali na feel kitu.
Hakuna mali na kupatia.
Last time ulikuja ukisema unataka sister yako apate justice.
Kwani nimebaki peke yangu?
Mbona umetafuta mtu mwenye sijui utasikia ni ex wake?
Ex wangu.
Mbona umeamua kumwendea behind her back?
Mimi nilikuwa hapa kwa sababu ya pesa.
Now she understand the power of money.
Nikaona ameshindwa kurudisha pesa. Ameshindwa kufanya, nikaenda nikatafuta juu nilikuwa namjua mwenye pesa.
So Ningerudisha ungeninyang'anya. Ningerudishia ungeninyang'anya.
Na kunyang'anya vipi wakati wewe ulikuwa na hizo pesa huku uliwahi nisaidia?
Na kwa nini Si nilichukua nikupeleke shule.
Mbona mimi sikugeuke? Unipeleke wapi? Ungenipeleka before ifike hapa. Hii yenye sasa tunanyang'anyana.
Madam Queen,
Nimeleta mwenyewe ndo nikule kutoka kwa mwenyewe.
Sasa unaona kama unampea kitu yoyote. Nyinyi wote itabidi mmepanga muende ushago.
Hakuna ushago tunapata, tumekujia pesa.
Mali yako gani? Mali yako
Itisha pesa mali ulipeana. Itisha Celine pesa mali ulimpea.
In fact, Celine kana hizo pesa zote. Kama dadangu anaweza nigeuka juu ya pesa.
Wewe hukunigeuka wakati wa pesa unaenda kuleta msichana. Wewe hukunigeuka msichana.
Nini hapa?
Hukunigeuka.
Nini inaendelea hapa kwani Queen?
Sisi hatutakaa hapa kama daktari hayupo.
Cheki, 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 cheki.
Sasa sisi itabidi tuende sisi. Daktari akikuja utanicall.
But Celine alikuja na
This is my
Cheki, cheki.
gari.
Kila kitu ikiisha na baki hapa kwa nyumba yangu.
Celine, nani atamdrive?
Hii ni mali yetu tunaichukua.
Mimi naenda tu. Utanicall na utaniitia daktari.
And the
Daktari akikuja
Drama kwa nyumba kila siku manze.
Mkikuja
Drama kwa nyumba kila siku for real. Shieni manze.
Next time bishe.
Nimeenda na
Ah, bado nyinyi wengine mnaweza ishia pia.
Mnaweza ishia hapa ni kwetu, hapa ni kwetu.
Tunataka mali.
Cheki. Ulikuwa umekuja kuitisha mali, mimi sina mali zako, ulipatia ule mali. Cheki. Out ni nje. Cheki.
Out ni nje. Hawezi kuja kwetu. Hawezi kuja kwetu.
Cheki. Utoke nje ama nikupige.
Na boss lady amesemaje?
Cheki, utoke nje. Cheki, utoke nje.
Unanigeuka dada.
Cheki wewe mwanaume utoke nje.
Zitarudi zote. Tutafuata kila sheria inayofanyika, zitarudi.
Pesa ni zangu.
Pesa ni zako.
Alafu mnaona huyu sister yako tutamjoinisha. Atakuwa wetu. Cause now this is the power of money.
Mimi nao kujoin kitu. Huyu tu ndo aende.
Aende mahali yako hapa.
Mimi nafaa kusimama na wewe. Usiseme ati mali irudi kwake. Si mali inasemekana ni yako.
Mimi nasema
mimi jua ulikuja kwangu na ukasema unataka mali yako, I'll give you. Huko kwingine
lakini kama siwezi pata, kama siwezi rudishiwa, huyu asipate. Hata area
Mali ni
Mali ni ya nani?
Huyu ni dadangu na
Mali ni yetu.
Mali ni ya nani?
Mali
Ndo unapata.
Napata kila kitu yangu.
Huko kwingine, bro, kama unataka nikusaidie, kuja uniambie Queen, hapa na hapa kulienda hivi, mali ilipotelea hapa. Unaweza nisaidia?
In fact, inafaa wasemee.
Mambo sasa kusaidia.
Mbona nilichukua mali yako? Mbona nilichukua mali?
Queen, mali ilikuwa ya Queen. Si ni dadangu Queen. Mali zilikuwa zake.
Queen, muulize mbona nilichukua kila kitu. Muulize mbona nilichukua kila kitu.
Hiyo haijalishi, si pesa yako. Tunamsikia anasema yeye mwenyewe alichukua.
Huu ni mume wangu. Unaniambia nini na bwana yangu? Huu ni ex wangu.
Na ni nani kwako? Na ni nani kwako?
Sasa ndio niko hapa. Sasa ndio niko hapa.
Unajua mnanichanganya, mimi mnanichanganya hapa hivi sasa.
Mimi na mimi ndio niko na mali, si muende. Mimi sijali.
Kenya unafaa kufanya ni urudishe mali.
Niko drama kwangu.
Mimi sijali kama unampenda ama mpendani. Mali hupati, mali hupati. Sijali kama mnapendana. Kama sipati mali yangu, heri baki nayo. Lakini wewe kama dadangu hupati kitu yoyote. Huwezi nigeuka. Huwezi nigeuka.
Tumetoka kwa na date huyu lele.
Pesa haikukuwa yako. Mimi ndo nilikuwa na decision. Mimi ndo nilikuwa
Cheki, usiite manza yangu lele.
Nilikuwa nikulipie kila kitu.
Lele.
Nilikuwa nimekupromise.
Now you know the power of money.
Tufanye Tunaweza keti tu chini tuelewane, tujue mali.
Usiite manza yangu lele.
Mimi siwezi kaa naye chini huyu. Huyu siwezi kaa naye chini. Siwezi kaa na wewe chini. Dadangu, dadangu. Una adabu wewe.
For real.
Hakuna mtu anapata kitu yoyote.
Tunapata.
Hakuna kitu mnapata. Hata wakae hapa kwa floor. Mimi hata sijui wanataka kukaa nini.
Cheki, hamwezi kaa chini. Mali si yenyu. Mali si yenyu.
Mali
For real, for real.
Mimi nataka mali yangu. Kila kitu mimi nilimwandikishia. Sasa venye nilimwandikia anatumia opportunity kuchukua mali yangu. Aje sasa?
Uliandika kwa nini?
Like, hebu kwanza nielewe.
Ona huyu.
Huyu ndo tulipatana naye siku ya kwanza airport na akanielezea sijui kuna mali yake kwa na Celine. Wewe umekuja kusema una claim mali yake. I don't understand venye unaweza.
Alikuwa wife yangu, alikuwa wife yangu. So kila kitu alikuwa nao, alikuwa ndo tulikuwa tunaenda naye kuchukua kila kitu.
So hebu tuelezee, hebu kwanza keti hapo hivyo chini.
Unanipima.
Aenda akae pale karibu na mtu wake. Si mtu wake ndio amesimama. Enda ukae huko. Hapa ni kwangu.
Hata yani we sister yangu bado unaenda tu. Hakuna kukaa yenye mnakaa hapa. Wewe sister yangu, wewe sister yangu na mwanaume wangu.
Sasa pia bado kukaa chini bado unaanza
Huyu ex wangu. Ex, na wewe ndio uliona uchukue trash yangu.
Guest wenye hawajasema
Trash. Kwa nini ulimwacha?
Sister yangu nilikuwa nimesema nitakusaidia. Nilikuwa nikupeleke US.
Unanipeleka US, mbona ulipeleka your girlfriend kwanza?
Nilichange.
Songa basi hapa mwisho. Wacha tukae na wewe basi.
Hawa sikae yake.
Unexpected guest.
Unaweza keti hapa.
Hata hamna adabu. Hebu jione wewe. Aki wewe. This is
Umeanza kushikwa na jealousy. Wewe ulienda kude na ule msichana, mimi nilikuuliza.
Jealousy.
Unapata na msichana huku unaangalia.
Kelele kwetu.
Huku unakuangalia.
Manze,
Saizi unaona hii ndio dhambi yako, ndio dhambi.
Mko out of
Hakuna dhambi yenye iko hapa kwangu. Wewe ndio uko na dhambi. Ile ni nini?
Umeshindwa na Umeshindwa kula chuma ya
Girl to girl. Mashini.
Hii ni chuma ya doshi. Hii ni chuma ya doshi.
Ushindwa na hiyo chuma ndio maana unakula wasichana.
Please tulia mami.
Hakuna cha chuma ya doshi.
Nini hapa ni kwetu na mko na kelele.
Walai. Hamna kitu ya kuongea manze.
Ya, kwanza mmekuja
Why?
Hebu elezea watu yenye flow ya mali yako inaendelea.
Mmekuja bila kubisha. Mmekuja bila kubisha na
Ilifikaje mali yako iko na Tasha, Tasha ana date Celine?
Wewe.
Ndio before nikuelezee wana venye nilikam kurealize wana date ama venye nilisikia story, kwanza tuelezee wewe kama wewe ilifikiaje mali yako ikaenda ikachukuliwa na Tasha?
Tasha alikuwa wife yangu.
Tukaoana, tumekaa mwaka nyingi sana tuko pamoja. So wakati tuko hapo tukienda kubuy kitu, tumetoka tu tumeenda kubuy gari, tunaandikisha kwa jina yake, mimi siandikishi logbook kwa jina yangu. Tumetoka tumeenda kununua shamba, title deed iliandikwa jina yangu, naandikisha jina yake juu mimi nilijua tunaishi milele. Sasa unaona? So hivyo ndo kila kitu yangu, mali yangu yote, nini, kila kitu. Mpaka hadi bank password ameenda amechange card zote.
Kila kitu nilibadilisha.
Amebadilisha. Sasa mi akaniacha hivyo akakuwa
Issue ilikuwa gani? Issue Tasha, ndo ifikie wewe umetoka kwa bwanako, issue ilikuwa gani?
Acha nikuambie, mimi nikianza hii relationship nilikuwa nafikiria napenda huyu mtu. Unaona? Ilianza kama love disguised in betrayal. Like ilikuwa tu betrayal disguised in love. Juu unawezaje niambia mimi tukidate na huyu mtu tukiwa tu tumeoana oana nini nini, tuko bado kwa relationship yetu, nilikuwa naona bado sister yangu anamnyemelea. Unaona? Kila kitu sister yangu akikuja kwangu kuna venye huyu bwanangu ataanza Zii, ukikuja kwangu,
Sikumnyemelea. Sikumnyemelea, tafadhali. Alikuwa yeye mwenyewe ndo ananinyemelea.
Aya, aya, aya.
Tafadhali.
Mulinyemeleana,
Hakuna mali tulinyemeleana.
Eh, manze, manze, manze.
Unajua ni bwana yangu, utakuja kuniambia kwa nini anakunyemelea.
Lawyer voice hapa ni kwetu.
Kwa nini nikuambia na wewe kwa nisaidia hata siku moja?
Kama uko unamnyemelea, juu ulikuwa unamnyemelea, juu unamnyemelea, juu ulikuwa sasa unanyemelea huyu mtu hana pesa ndo.
Juu ulikuwa unaninyima usaidizi.
Mimi ndo niko na pesa, mimi ndo niko nayo saa hii.
Alikuwa na doo. Alikuwa ndo sasa utarudisha.
Hakuna kitu narudisha. Wewe nakurudisha kama nani?
Nimemleta hapa Nimemleta hapa ndo aitishe justice apate mali zake.
Queen, mi nimekuwa nikikuona ukisaidia wasee. So na mi nimekupata hapa hivi, sijui ulikuwa unafanya nini, lakini mi kitu nataka, mbona usiamue mi nirudishiwe mali yangu?
Mbona nilienda na mali yako? Nataka useme.
Nimekusikiza na mimi siwezi side na wewe nikwambie like ati mali nikupatie.
Hadi mimi niko confused walai. Mimi niko confused hapo.
Kuna mtu anaitwa Doc.
Hata nyinyi msiongee.
Nitaita Doc akuje.
But
Ai, lakini bora nimeonja onja.
Aseme ukweli. Kama under your name, itarudi, sawa?
Bora nimeonja onja. Mimi hadi sina issue.
Mbona kama kuna kitu mimi mwenyewe nilibuy na pesa zangu zirudi, si ati under your name, kwa sababu majina yote
Mbona aliweka
Sawa, as long as iko kuna pesa yako
niliandikisha kwake.
Hadi ikae mtu ako na pesa.
ilitumika itarudi kwako. Kama kuna pesa yake ilitumika itarudi kwake.
Ifanyike hivyo basi. Pigia dio doc sahi.
Tukiwa bwana na bibi, kitu yako ni yangu, kitu yangu ni yako.
Hiyo mkiwa bwana na bibi, mume achana, umetoroka na mali.
Exactly. Exactly. Hiyo time mali ilikuwa ya Tasha.
Alitoroka.
Na mimi venye nilikuwa yangu.
Sister yangu alitoroka. Si ulisikia alikuwa majuu?
Kila kitu ilikuwa kwa jina yangu.
Alikuwa wapi?
Hadi ametoroka.
Ameenda kudate nani? Msichana.
Kama alikuwa ameandika kila kitu kwa jina yangu.
Ameenda kumpeleka majuu na pesa yenye si yake.
Huyu analala na sister yangu, mimi nikiwa na yeye. Nilikuwa nafanya baki kwa relationship nikiwaona wawili na furahi na kuja na wahug. Sister yangu akikuja kwa nyumba yangu najifanya venye mimi niliona hakuna hapa kitu tunafanya. Unaona? Na singerudi nyuma ati Queen mimi ati nimeingia kwa relationship alafu nitoke kama sina kitu. Mbona nitoke bila kitu na ananyemelea dadangu? Hiyo ndio ilifanya nikaenda na kila kitu yangu. Na nikienda na kila kitu yangu, kila kitu yake ni yangu. Juu alikuwa bwana yangu. It is written kwa constitution.
Hapo ni justice for justice. Hata sasa hivi mkienda kotini hakuna kwa
Hakuna justice for justice.
For real, for real.
sababu alifanya hivi atuchukue mali zake.
Kila kitu ilikuwa kwa jina yangu.
Queen, wewe unasimamianga hizi vitu.
Kila kitu ilikuwa kwa jina
Wapi imeandikwa kuwa ati juu alimkataa ama juu amecheat aende na mali zake zote?
Na nini ilikuwa imeandikwa kwa nini ilikuwa kwa jina yako yenye nilibeba? Nataka uniambie.
Gari, nyumba.
Haikuwa kwa jina yake. Kila kitu ilikuwa kwa jina yangu. Muulize yeye, he'll tell you the truth. Kila kitu was under my name.
Unafanya Tasha, si unajua Doc venye anafanya kazi.
Everything.
Sasa hizi amesaidia nani kina LC na mamake.
Mimi niko ready kusaidiwa na Doc.
Wacha akuje, yeye ndo atatujisaidia tuambie mali ni ya nani na mali itaenda kwa nani, sawa?
Juu nimechoka, nimechoka.
Na Celine, be ready to give out because hiyo mali tunaongelelea iko na wewe, so give out in a good way.
What we what? Mali gani? Imagine hadi mtu simjui, so hawezi kuja kuniitisha mimi mali. I have nothing for him.
Mi nimechoka. Like say I'm just fed up with all the drama.
Mi kenye nataka tu, mi nataka tu mali yangu.
Mali gani?
Like
Nataka tu
There is no mali here.
mi hadi mi sija understand. Mali ni ya nani?
Mali yako kama kila kitu iko written in my
Mali ni ya nani?
Eh?
name.
Kwanza umekuja kutulia hii mtu
Mi sija understand.
iko written in your name kwa
mali ya nani?
Queen, you are for
sababu
Kwa nini?
the justice.
Juu ulikuwa unanipenda before uanze kuingiza umalaya na sister yangu.
Queen, do the justice. What? Wewe si ushafanya huo malaya na huyo girlfriend? Mbona ungeenda kwa mwanaume mwingine?
No, I did it kama tumeachana, kama tumeachana ndo Juu huyu alikuwa mume wangu na nilikuwa
Kama tumeachana tunajua alikuwa straight. Now she's dating a guy.
Na hiyo si umalaya
nampenda.
Ulikuwa
Huyu
manzi.
straight.
aliniumiza roho, huyu aliniumiza roho.
Hakukuwa na watu wengi. Alikuwa na mtu mmoja, aliamua kuachana na mwanaume
Huyu aliniumiza roho.
Wewe ulikuwa ulijua?
Ai.
Uliniumiza roho, ndo kwa maana niliendanga nikaanza kutafutana na wasichana juu nilikuwa najiuliza Nikipenda mwanaume mwingine, kwani dust ni ile ile? Kila saa tunashinda tumeonyeshwa the same same thing.
Umalaya ni sister yako amefanya, hadi si wewe, sister yako mwenyewe ndo anafanya umalaya.
Haina shida, umalaya wangu ataka kurudisha pesa.
Unaendaje kulala? Unalala aje penye sister yako amelala?
Tufanye wacha doka pigiwe.
Pesa na utangoja.
Inakuhusu na nini?
Aje?
Pesa na utangoja dada.
Rudisha mali.
This is the power of money.
Hatuwezi rudisha mali sisi.
You can feel the power of
Mali
Inakuhusu na nini?
money.
ni yetu.
Nyinyi
Mali ni
Mi Queen
wote mko na
yetu.
mnisaidie.
midomo,
I hope you can feel
Eh?
angalie.
the power
Mali ni
Mimi nataka
Nyinyi wote wanawake, nani
yetu juu tuko hapa.
Ai.
mwanaume hapa?
Si ni mimi.
Wewe sangapi?
Si ni mimi.
Queen, kila mtu amenibetray.
Wewe sangapi?
Mi nimechoka.
Ai.
Kila mtu
Wewe kwanza
Eh, kwani huoni maso?
amenibetray, nimechoka.
unatuletea mdomo kaa nani? Na uko kwetu, kwetu unatuletea mdomo, unaweza
Eh?
Kwenu sangapi kwa pesa zenye
ishia.
Mmesahau mlikuwa
mmeiba?
Ai, pesa gani?
Ai, tuna pesa zenyu hapo.
mnatutishia na vitu zenyu za Illuminati za ukishenzi nini?
Wapi?
Alafu mmesahau hapo uko na mdomo ya kuongea.
Imagine we just have a break. Na kwanza huyu ndo wa kwanza hadi kumtoa.
Hamna nani ya kuongea. Mimi niko na ruhusa ya kuongea.
Huyu ni vile tu una mali, lakini ungekuwa mbali saizi.
Cheki, kama una kitu ya kuongea ndio mlango.
Imagine hauna pesa lakini we are talking a lot in our house.
Niko na pesa, pesa yenye niko nayo.
Kama una kitu ya kuongea ndo ile mlango.
In your house you are talking a lot.
I'm not getting anywhere.
Msichana nje.
I'm here to stay.
Baido unajisikia venye unaongea?
Ambia huyo mtu wako wa pesa aenda kutafutie nyumba. You look this cute
Tunataka hizi pesa
Hata
house ya mtu
mlimnyang'anya.
ujisikii venye unaongea.
wangu.
Wewe
Pesa gani?
Mimi najisikia.
wajisikia wewe? Wajisikia wewe?
Pesa gani?
Najihisi.
Lakini pesa zangu
Hadi kuna pesa eti in
Mimi
mnagombania.
our house.
najihisi.
Pesa zangu ndo mnagombania
Mimi najihisi.
Pesa zako
hizi zote.
Pesa zako gani?
gani sister yako? Hizi pesa ni za huyu.
Pesa zangu. Wewe unaniambia nini?
Pesa zako gani?
Pesa zako gani? Wewe
Unaniambia nini wewe?
Did you sweat for your money?
ulifanya kazi gani ndio upate hiyo pesa?
Wewe unaongea kama nani?
Wewe ulikuwa housewife.
Wewe unaongea kama nani?
Pesa ni zetu, pesa ni zetu.
Kama mtarajiwa.
Na pesa iko wapi?
Yaani
At the end, hakuna
Utatoa.
pesa zangu ndio ulipelekea yule mwanamke ule.
pesa inapatikana.
Hebu funga mdomo wewe kwanza wewe.
I'm not just a woman.
Si
Ulienda na dada yangu,
Hiyo pesa
which woman?
wewe funga mdomo hadi ufai kuwa
mtaani mwanamke.
Si ulishindwa na yeye ndio maana alinitafuta.
unaniongelesha. Sasa wewe umekuja kufanya nini kubwa?
Tufanye hivi. Hapa Doc ni atakuwa final say.
Ni nini unajua utafanya kubwa?
Tasha,
Nimemleta achukue mali zake.
Na imagine hakuna pesa wanapata na hakuna mali mnapata.
nisikize kwanza. Nasema Doc ndo atakuwa final say hapa, si ndio? So tufanye hivi, Doc saizi ako mbali, hadi tukiongea na yeye tuko tunaongea kwa simu. Ameniambia anakuja kuhandle hii kesi. So tufanye hivi, kesho kuna mahali nitawapigia simu tupatane na nyinyi tuongee. Ndo Doc aseme hii pesa ni ya huyu, hii gari ni ya huyu, ni yeye atatuambia, because me too I'm very confused. Na daktari aliniambia nilifanya makosa kukuja mimi mwenyewe peke yangu hapa. Though alikuwa ameshaniambia kuna vitu zingekuwa zimehappen. So sijui kama mimi ndo nilienda opposite direction ya vitu zenye si kwa niliambiwa nikakosea. I don't know, but kesho tutajua mbivu na mbichi. So guys, keep tuned. Make sure you like, share and subscribe.